Habari na karibu mtazamaji wa NEC TV, nikukaribishe katika kipindi cha magazetini leo, nikitumai kwamba mzima wa afya na umeamka vyema katika siku hii ya leo ya Jumatatu, ikiwa ni Julai 23 mwaka 2018. Nikukaribishe katika kipindi cha magazetini leo kupata habari mbalimbali zilizojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, ambapo tutakufahamisha habari zilizojiri katika ukurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu sana. Naam, nianze kulikamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari ikiongoza ikisema NEC yasema wagombea 30 CCM wamepita. Ni habari ikiandikwa na ikiongoza gazeti la siku katika siku hii ya leo, na ikisema ni kutoka kata 30 kati ya 77 uchaguzi kufanyika Agosti 12, na inaonekana jedwali hapa likionyesha idadi ya wagombea katika kila chama kwa asilimia 100, ikionyesha ACT asilimia 22 ya wagombea, ADC asilimia 3.9, CCM asilimia 100, Chadema asilimia 70, Chauma asilimia 2.6 na CUF asilimia 22, Demokrasia Makini asilimia 5.2 na NCCR Mageuzi asilimia 8, wakati NRA ni asilimia 3.9 na SAU ni asilimia 1, wakati UPDP ni asilimia 2.6 ya wagombea waliopitishwa katika uchaguzi huu mdogo, wakati wagombea wanawake ni asilimia 3.8 ya wagombea wote ambao wamepitishwa katika kata hizo 77. Hebu nikusomee kwa kirefu habari hii ambayo imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo ikisema NEC yasema wagombea 30 wa udiwani wa CCM wamepita bila kupingwa. Wagombea 30 wa udiwani katika uchaguzi mdogo wa kata 77 nchini utakaofanyika Agosti 12 mwaka huu wamepita bila kupingwa. Akizungumza Dar es Salaam jana, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Dr. Athumani Kihamia, pichani hapa anaonekana, alisema wagombea hao wamepita bila kupingwa baada ya tume kukutana kujadili na kuyatolea maamuzi mapingamizi mbalimbali yaliyowekwa na wagombea wa udiwani. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ikisema Korea Kusini Tanzania zaondoa visa kati yao, watumishi watakiwa kufanya mazoezi kwa afya, wanafunzi Urambo ateketeza bweni kwa kukosa ada, 26 watiwa mbaroni kwa mauaji kishirikina. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema walimu wadai miundombinu imechangia wanafunzi kufeli. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele kama linavyoonekana gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo. Nilikamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa kwanza kuna habari ikisema madiwani 1000 Chadema wampa kiburi Mbowe. Ni habari kiongoza gazeti hili, na nyingine ikisema Tanzania Korea Kusini zajadiliana maeneo manne ya ushirikiano. Trafiki watimua mbio baada ya kushuhudia ajali ikiua ndugu. Mwigulu Nchemba asema msihofu uamuzi wa rais kunivua waziri, na habari nyingine ikisema Magufuli amteua Sanga kuwa bosi mpya wa PSSSF. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Korea Lee Nak-yon wakati mgeni huyo alipowasili kwenye ukumbi wa Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam jana kwa mazungumzo rasmi ya kiserikali. Ni habari picha ikipamba ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, na habari nyingine ikisema CCM yapitisha 30 udiwani 10 washinda rufaa. Waziri wa wizara yajivunia usimamizi vyuo vya afya. Mnyeti atoa sababu kushuka kwa mrabaha mapato ya Tanzanite. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mwananchi. Niliweke pembeni gazeti la Mwananchi nikamate gazeti la Nipashe. Katika ukurasa huu wa mbele kuna habari ikiongoza ikisema wagombea kukatwa Chadema yaitwisha zigo NEC. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Leseni 1000 za uchimbaji shaba za futwa. Walimu wapya 4800 wapewa angalizo zito. Biashara mwingine ajimaliza kwa risasi. Mbunge CCM ataka utumbuaji zaidi wa kurugenzi na madc. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Nipashe. Niliweke pembeni gazeti la Nipashe nikamate gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari ikisema Lugumi avunja ukimya siku moja baada ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kumwagiza mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro kumsaka na kumfikisha ofisini kwake mmiliki wa kampuni ya Lugumi Enterprises Limited Said Lugumi. Habari hii inaendelea katika ukurasa Wa nne wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ikisema walioacha kutumia dawa za ARV kusakwa. Habari nyingine ikisema gazeti la Mseto kurudi mahakamani, CCM yaweka kibindoni madiwani 30. Ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania kama linavyoonekana hivi katika ukurasa huko wa mbele. Liweke pembeni gazeti la Mtanzania, likamate gazeti la Uhuru. Majaliwa asema tulivyojadiliana yanalenga kukuza uhusiano. Ni mazungumzo yake na waziri mkuu wa Jamhuri ya Korea, yagusa miradi mikubwa ya reli, daraja na ujenzi wa barabara. Mwalimu aliyedaiwa kumbaka mwanafunzi akamatwa. Ni habari kutoka huko jijini Arusha. Wanaohama upinzani kujiunga CCM wasitishwe. Ni habari ikimzungumzia Polepole akisema aliagiza jeshi la polisi kuwachukulia hatua wahusika. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Ujangili wa wanyamapori umepungua. RPC Kilimanjaro aagizwa kuwahamisha askari Mwanga. Kuelekea uchaguzi mkuu wa Zimbabwe, Mnangagwa mguu sawa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Uhuru katika siku hii ya leo kama linavyoonekana hapo. Kamate gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikizungumzia Tanzania na Korea. Sasa kuingia Korea ni bure bila visa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Na jaji mkuu kumbusha majaji kuhusiana kuzingatia privacy ya watoto, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Daily News, na habari hii ikipamba na picha kama inavyoonekana kwenye magazeti mbalimbali ya siku hii ya leo, ikimwonyesha waziri wa mambo ya nje ya nchi anaonekana hapa, au waziri mkuu Kassim Majaliwa akishuhudia utiaji saini kati ya mawaziri wa nchi mbili za Tanzania na Korea Kusini. Nilikamata gazeti la The Citizen katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema maeneo ya uwekezaji hapa nchini Tanzania yamewekwa wazi hapa, yaonekana katika ukurasa huu wa kwanza kukionekana majedwali mbalimbali ikizungumzia masuala ya uwekezaji. Habari nyingine ikizungumzia kuhusiana na Korea Kusini na Tanzania, na inaonekana kwamba sasa kuingia Korea itakuwa ni bila visa. Na katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la The Citizen kuna habari mbalimbali zilizopamba ukurasa huu kama zinavyoonekana. Nikamate gazeti la The Guardian katika ukurasa huu wa kwanza ni habari ikiongoza ikizungumzia kuhusiana uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Korea Kusini umeimarishwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Na Mnangagwa, rais huyu wa Zimbabwe, asisitiza kuhusiana na umoja wakati nchi hiyo ikielekea katika uchaguzi mkuu hapo tarehe 30 mwezi huu wa Julai. Ni habari mbalimbali zilipamba katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la The Guardian. Niliweke pembeni, na sasa tunaelekea katika habari za michezo na burudani zilizoandikwa katika magazeti haya katika siku hii ya leo. Nikamate gazeti la Uhuru katika kurasa za michezo, mgomo Yanga kwisha, ngoma aibukia kwa TB Joshua, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Simba utawataka wafikia hoteli bomba Uturuki, ni habari ikiandikwa katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania michezo, wachezaji Yanga wazidi kuwabana viongozi, Gabo atangaza kuinua vipaji kwenye filamu, ni habari nyingine ikizungumzia masuala ya filamu. Kiungo Mzambia alamba miwili Simba, yani miaka hiyo. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe ni habari za michezo, Yanga watafutana ufisadi milioni 440. Sanga ahoji kwa serikali hii nani athubutu, anika deni la shilingi milioni 600. Hazard, Mbappe na karata Madrid. Salah fiti kama chuma asema Klopp. Ni habari ikiandikwa kwa upande wa habari za michezo za kimataifa. Nikamate gazeti la Mwananchi katika ukurasa za michezo, Sanga TAKUKURU wafunguka fedha za Yanga. Tegete Luhende wafunga usajili Kagera, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Na nyingine ikisema Singida United yafuata ubani Mwanza, ni habari ikiandikwa na kipamba na habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga Papi Shishimbi pamoja na Youth Rostand ambao wanaonekana akitoka kwenye kikao kati yao na viongozi wa Yanga kilichofanyika hiyo jana. Ni kamate gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho, gazeti la habari za michezo, kocha Yanga Sports Club atishia kujiuzulu, Nisha adai biashara ya nguo imemtajirisha. Kilimanjaro Queens yajifariji, kambi ya Uturuki itaimarisha Zaidi, itatuimarisha zaidi, yasema Simba. Hili ni gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari zake za michezo na burudani. Na kufikia hapa niseme sina la ziada. Kumbuka kwamba kampeni zinaendelea katika kata 77 na jimbo la Buyungu huko mkoani Kigoma kuelekea katika uchaguzi huo, ikiwa ni utafanyika tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2018. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri katika kampeni, kuzingatia kanuni na maadili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambayo yanatumika mpaka hii leo hii. Kufikia hapa niseme sina la ziada. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.